So Dakta mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja na mwanzilishi wa Ezesha Plus ambaye pia ni kiongozi wa vijana ambaye anafahamika kama Justus Mokaya, ambapo tutakuwa tunalidadafua na kuvalia njuga swala nzima la vijana, masomo na ajira. Je, vijana wamepata nafasi katika serikali ambayo imeundwa sasa hivi? Je, ndoto za vijana bado zingali zipo ama zinafifia? Haya yote tutakuwa tunaliangazia mtazamaji. Kumbuka unaweza sema nasi pia kupitia ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule Twitter at KBC Channel 1, kwangu at Khalid Abdullahi. Mwenzangu Byron Abuli ananisaidia kwenye lugha ya ishara. Naomba tuandamane na moja kwa moja tunaanza hapa hapa studioni ambapo Bwana Justus Mokaya, karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru sana.
Najua wewe si mgeni hapa katika studio zetu.
Ya, si mgeni, nashukuru kuwa na mimi hapa leo.
Karibu tena. Justus, tunataka tuanzie tu swala la serikali imeweza kuwapatia ama swala nzima la tuangalie kama maandamano venye imeonekana kufanyika wiki iliyopita na hapo juzi, na kulikuwa na rabsha pia imeshuhudiwa kule maeneo ya Kibra. Wengi ambao wanaonekana wanatumika ama wanafanya swala hilo ni vijana. Wito wako, mtazamo wako kuhusiana na swala hilo?
Kweli kabisa tumeona maandamano ikiwa imeenezwa jana na wiki iliyopita, na ni kwamba wale wazee ni wachache kwa maandamano, kwamba vijana ndio wengi wamejitokeza. Inasemekananga kwamba it is the older people that declare the war, but it is the young people that go to fight and die.
Naam.
So ni jambo moja ambalo mimi kama kiongozi wa vijana sijalifurahia sana, kwamba vijana ndio wale wanatumika katika kuenda maandamano, lakini faida ikitokea ni wazee ndio wanapata. So tumefuatilia na nimeongea na vijana katika platform mbalimbali, na ni jambo moja is something that we is concerned about, kwa sababu vijana ni wale wanatumika vibaya, but we hopefully tuna hope kwamba karibuni vijana pia wanaweza pata nafasi yao katika sekta mbalimbali, because ukiona vijana wanatokea hiyo siku ya kazi kwenda kuandamana ni kwamba hawana kazi ya kufanya, hawana mahali pa kwenda. Otherwise wangekuwa engaged somewhere, they could not come out to go and demonstrate. So it's something ambayo tunashutumu na ni kitu ambayo tunazidi kuongelesha vijana kwamba wasitumike kwa njia ambazo hazifai.
Naam.
Yes.
Naam, umeongelea swala la vijana kutumika hapa kwa sababu hawana ajira. Unahisi ni kiini gani ama ni chanzo gani ambayo inasababisha vijana wengi kutokuwa na ajira?
Vijana wengi katika nchi yetu ni kwamba unajua tulikuwa tumezoea ile white collar jobs. Vijana wengi ni wale wanaamini kwamba lazima nisome, nifanye kazi katika viwanda za ndege, katika meli, hoteli fulani, katika government. Na siku mingi vijana hawajakuwa wamezingatia sana masomo fulani kama ile ya kiufundi. Na vijana pia ni tuseme ni wazembe, wanataka zile njia za mkato. Lakini tukiangalia in relation to trainings ni kwamba vijana wengi wale wako pale nje wamesomea taaluma ambazo pia ni ngumu kupata ile ajira.
Naam.
Na ndio maana unaona kama mimi kama kiongozi wa vijana huwa nahimiza vijana kila katika platform ambayo ninapata kwamba it's high time vijana wajifundishe hii mafundisho ya kiufundi, that is vocational and technical trainings, ambazo hata kijana asipokuwa na uwezo wa kuajiliwa ni rahisi kujiajiri mwenyewe because the capital which is involved is minimum.
Naam.
So I think chanzo kubwa vijana kutopata ajira, na hata sio ajira tu, vijana wetu pia ni idle, ni wenyewe wanataka njia za mkato tu. So they need a lot of trainings, they need a lot of life skills, wajielewe, mbona wafanye kazi, mbona wajitafutie riziki. Lakini ni kwamba taaluma mingi zile wamesoma, they are wrong professions, na si rahisi kupata ajira, zimefurika, so they are saturated kwa kimombo. Yeah.
Na, lakini kama tulivyozoea kuwa wanasema kuwa kila mtu ameonekana akasomea taaluma fulani kuelekea elimu fulani, kama tulivyoambiwa kuwa elimu ndio nuru ama elimu ndio funguo wa maisha, lakini baadaye kijana akitoka amemaliza maybe chuo kikuu, lakini baadaye akitoka anaonekana tu pale ametulia tu, hamna la kufanya.
Kwa sababu vijana wetu hatujakuwa na mafundisho ya kutosha ya mambo ya entrepreneurial skills.
Because nchi mingi zingine unapata kwamba vijana wanapomaliza hawana ile first priority, si kuenda na kuajiliwa, kwamba you just have a skill, unajisomesha ndio uende kujisimamia, kuanza kazi yako, kuenda kukuwa mbunifu in various ways. So bado tuna ile thinking ya vijana kwamba mimi ninamaliza niende nitafute kazi. Na unajua sasa kwamba hata serikali hata ikiwa kubwa namna gani, you cannot recruit everyone, you cannot absorb everyone.
Naam.
The private sector pia ni imejaa. So vijana wale wanatakikana sahii ni vijana wenye ubunifu, vijana wenye wanaweza jisimamia in various ways.
Naam.
Lakini ni jambo ambalo tunaendelea kufanya. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja ambao nimeanzilisha kituo kubwa ya kutrain vijana mambo ya kiufundi.
Naam.
Na tukiwa train tumewaweka kwamba wajue it's not necessary kwamba wanamaliza waende kuajiriwa, lakini tunawaweka ile akili ya wanamaliza waende kujiajiri na kukua wabunifu in various ways, wakilete employment for their fellow youths na wenyewe wajiajiri.
Naam. Nataka tuongelelee hilo swala ambalo unafanya na swala ambalo umeanzisha kuwahamasisha vijana na kuwasaidia vijana. Ni swala ambalo tutalikujia hapo baadaye, lakini nataka nikuulize tu, je, unahisi kwamba vijana hawana ufahamu wa kutafuta ajira sehemu fulani ama kutafuta mihela ama pesa sehemu fulani, ama changamoto ni ipi?
Ya, kwa kiasi fulani vijana hawana ufahamu. Na vile nimesema kwamba pia kwa kiasi kingine ni vijana wetu pia ni they do not want to get tired.
Naam.
Wanataka zile njia za mkato. Unajua vijana hata ukiona population mingi ukipita hata leo ndugu manyumba utembee, wale utapata wanaamuka saa 2 ni vijana. Utapata wazee walirauka wakaenda, vijana ndio wako late. So vijana wetu pia ni in a way they are not very much aggressive. Unajua wamezoea kwamba tunafanyiwa, wamezoea kucomplain, you know it's high time. Zile opportunity kidogo kidogo, vitu tudogo, hata hiyo Hustler Fund yenye umeona ya shilingi 500 ndio limit yako. Tuna watu wengi wameanza biashara na shilingi 500 na wakakuwa wakubwa. Mimi lile shirika langu unaona pale nilianza na shilingi 20,000 ambayo nilikopa kwa askari polisi, lakini leo unaona tuna vijana wengi sana ambao wanalitegemea.
Naam.
So ni kwamba vijana mbali na kutokuwa na ufahamu, pia vijana wetu hawajajituma sana and they need a lot of sensitization na waelezwe mbona kujituma and the purpose for their living.
Naam. Okay.
Yes.
Naam, nataka tuliingilie sasa kuhusiana na ile shirika ambalo umelianzisha. Wewe pia ni mwanzilishi wa shirika hilo la Ezesha Plus Kenya. Ni nini mnafanya na madhumuni yenu ni nini nyinyi kama shirika?
Ezesha Plus Kenya ni shirika ambalo mimi nimelianzisha. Ujuavyo ni kwamba mimi nimekuwa na storia mrefu. Mimi nimezaliwa katika familia maskini pale Nyamira.
Naam.
Nimekuwa kijana ambaye nimelala njaa siku mingi.
Naam.
Nimekuwa masomo yangu nasoma nikiacha, nasoma nikiacha. Kwa kuwa na well wishers nikakuja nikamaliza. So when I got a chance, nilisema nitafanya jambo fulani la kusaidia vijana ambao wanaweza kuwa wanapitia mambo yale nimeyapitia mimi because I have an experience. So I borrowed 20,000 shillings from a police officer, I always say, kwa sababu ni vizuri pia ku give credit where it is due.
Naam.
Na nikaanzisha shirika lile kama community based organization, yani shirika la kijamii. Na nikawa lengo lake ni kusponsor vijana kupata some skills, kutrain some various courses zile vocational za kiufundi hizo tunaziita the technical courses. So kwamba nikafanya kazi na makanisa. So as at today what we do ni kwamba huwa tuna identify needy people, vijana wale wako katika mitaa mbalimbali, kama njia moja ya kureduce crime, kama njia moja ya kureduce hii mambo ya maandamano na idleness na mambo kadhaa. Vijana wengi ambao ninawachukua kutoka mitaa mbalimbali. Na tunatumia
Mnatumia mbinu gani kuwatambua vijana kutoka maeneo tofauti ama vitongoji tofauti?
Kabisa, swali mzuri sana sana. Tumefanya kazi na religious institutions, makanisa, msikiti, hata na zingine pia machief, kwamba tunawaelezea tukiwa na opportunities kama sasa tunafanya intake next month. We project ku intake vijana kama 200 katika kila branch yetu, kwa maana tuko na branch pale Kayole, tuko hapa Ngong Road na pia Kitengela. Ni kwamba tunaongea na zile mashirika kama makanisa, tunawaambia kwamba we have these programs. Tumekuwa tumeslot kama beauty therapy, tunachukua watu wangapi, electrical, automotive, catering, hivyo hivyo. So tunapeana ile fursa kwa makanisa because we believe kwamba zile religious institutions wanatupea the real people who deserve such kind of a support. Tukileta wale vijana katika shirika letu ni kwamba they do not really pay much. Vile unaelewa kwamba masomo siku hizi is very expensive, wazazi wengi hawawezi wakamudu. So wale vijana wakija pale kwetu, payment yao inakuwa shilingi 1,000 kwa mwezi, ama katikati 1,000 2,000 kwa mwezi, kulingana na kozi gani anafanya, ambayo bado ni shida kwamba unaweza pata vijana hata admission fee hawawezi. So tuna vijana wote pale, yeyote ambaye anataka kufanya ile, na tumepatana na serikali ya Kenya. So training zetu zote ni za government, zile za NITA, because you know NITA trains more practical than theory.
Na vijana wengi unapata sana sana kwa theory wako sawa, wanapenda vitu za mikono. So tukimaliza wakifanya mtihani ile ya kiserikali, then we link them to jobs and attachments. So now we end up transforming a lot of lives ya vijana ambao otherwise wangekuwa kwa crime, na tumeona ikisaidia sana. Ukienda maeneo ya Kayole, maeneo ya Ngando hapa, hizi slums ziko Kawangware and such, utapata kwamba vijana wengi kweli sasa wako engaged and we are reducing crime, na vijana wanakuwa busy na wana earn income. Yes.
Naam, umesema kuna kozi tofauti ambao wanaenda kufanya ama masuala ya kiufundi. Ukisema ni kozi gani kama hizo ambazo unaweza sema ya kuwa ni kozi hichi ama hichi ambayo kwa kweli kijana ambaye kwa sasa ambaye anakuangalia sasa hivi ambaye ako na matumaini ya kuendelea na kozi tofauti na labda hana ile uwezo ya kuenda katika chuo ama chuo cha kiufundi, labda ueleze bayana kuwa ni kozi gani ambazo hizo mnatambua pale na mnajaribu kuelimisha watu kuhusu.
Asante, nashukuru. We have got the done market survey. Tumeona nini kile kinatakikana sana katika job market. So tuna courses pale kama beauty therapy, mambo ya kiurembo na kadhalika. Tuna mambo kama ya catering, mambo ya wapishi, that is food production na bado service. Tumesomesha vijana pale mambo ya electrical installation, mambo ya stima, tuna mambo kama ya automotive mechanics, tuna mambo ya pastry, tuna mambo ya ICT na zingine mingi zile ambazo tunajua kwamba kijana akimaliza hata asipopata mtu wa kumshika mkono, the market is ready for them. Na hata akikosa, kama yule mtu wa beauty therapy akinunua tu hii kidogo tunaita makeup kit na anaanza kujiajiri tu na anapata wateja. So we train in such kind of courses among others ya mambo ya beauty, catering, electrical, automotive, pastry, ICT. Ni mambo ambayo kijana akitoka anaenda anajisimamia tu hata kama hajapata ajira, na ajira pia iko mingi kwa sababu these are markets ambazo zina develop na wanataka watu wengi, na after that huwa tunawalink na kazi. We try very much to link more than 70% of our students, huwa tunawalink na opportunities. Yeah.
Kazi safi hiyo na kongole kwa hilo kazi, kwa sababu kwa sasa vijana Kenya wanakosa ni pesa ya kuanzisha biashara.
Biashara.
Mtu ako na fikra lakini ni pesa labda hana. Nataka tuelegeze kamba kidogo, tuelekea masala ya siasa.
Yes.
Wewe kama kiongozi wa vijana, tumekuwa na malumbano kati ya kule upinzani na serikali, na tumeona kuwa kuna maandamano ilikuwa imefanyika na hapo kesho tunatarajia pia maandamano izidi kuendelea. Je, unahisi mwelekeo ni upi sasa hivi?
Ni kwamba ile malumbano ambayo tumeyaona na those public utterances ya viongozi sio kitu mzuri kwa taifa letu la Kenya. Unajua hii Kenya tumeijenga muda mrefu na Kenya is too good to go down. Na nikizungumza na wale viongozi wa kisiasa ni kwamba ukiwa kiongozi ni lazima mtu aelewe kwamba you have a lot of following, you are influential, you are not just an ordinary Kenyan. Malumbano kama yale it's not very healthy for our country, ikuwa imetoka kwa side ya serikali ama kwa upinzani, because we need Kenya. We have fought for this Kenya, tumeijenga muda mrefu, it's not very healthy. Na tukirudia kwa mambo ya maandamano ni kwamba maandamano ni sawa, ni haki ya kikatiba ya Wakenya, lakini ukiona maandamano hayo yamekuja na uharibifu mingi, mali ya watu, umeona tumechoma hata pale makanisa, msikiti na nini, it's not healthy for our country. So it's high time nikimpata leo ama nikipata ananiona ama ananisikiza Mheshimiwa Odinga, Mheshimiwa Rais Ruto, ni kwamba nitawaeleza kwamba come, let us listen. Kenya is too good to go down. We have built this country for a long time. We should not let it go the way pale tunaendelea sasa, we are not in the right path. So ni it's high time viongozi waregeshe kamba. Shida ya Kenya haiwezi kutatuliwa na kifua. Ya, Kenya ni mahali ambapo lazima tukuje tuongee, tuketi, we are democratically mature na tuone shida ni nini, kwa sababu kama Rais Ruto anazungumzia kuhusu wa Kenya, Mheshimiwa Odinga anazungumzia wa Kenya, Kenya ni moja. Basi kama wana nia nzuri na Kenya watakuja pamoja na wazungumze, wewe ndugu unasema nini kuhusu Kenya, ili linawezekana, ili haliwezekani. So maandamano hapana, na marumbano in public. Viongozi ambao wako kwa serikali who have powers, who have various avenues kuzungumza kwa kanisa, kwa matanga, kwa nini, mambo ambayo yanaweza leta uchochezi, hata kama hujamaanisha uchochezi, anaweza kuwa misinterpreted, analeta ile joto la kisiasa linapanda.
Naam, inaleta hamasa tofauti.
That is not what we need. We are just recuperating from COVID. Watu ndio wameanza biashara kidogo kidogo.
Mimi mwenyewe shirika langu tunaendesha shule na naweza kukueleza kwamba sasa nimeona kwamba Monday inakuwa maandamano, watoto wakuji.
Naam. Naam.
So Tuesday wanakuja wachache. Wednesday ndio wanataka kurudi, Thursday ni maandamano. Wakienda Thursday, Friday hawakuji. So tunaenda kuwa na kama siku 2 za watoto kuenda shule. It's not very healthy for our country. It's something we should condemn in the highest terms possible.
Naam, ni swala ambalo pia viongozi wa dini, mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini, yani NCIC, pia hapo jana amelizungumzia wakisema kuwa ipo haja ya maridhiano baina ya viongozi hawa wawili, Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Wanasema kuna haja ya maridhiano, huku rais pia akisema kuwa watafanya mazungumzo ambayo yanahusiana na jinsi ya kufufua uchumi, bali si mazungumzo kuhusiana na swala nzima la siasa. Huku Raila pia akishikilia akisema kuwa masharti yake lazima yatimizwe.
Mazungumzo Yatimizwe.
Kukoje?
Mazungumzo yawepo, mazungumzo ndio the way forward. Na hata si mazungumzo tu kati ya Ruto, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Odinga.
Naam.
Mazungumzo hata even including our viongozi wale wako pale kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ndiye ametoka pale.
Naam.
All these people have something to offer for this country. So it's high time, hata si ile mazungumzo tunasema eti nusu mkate katikati ya Odinga na Mheshimiwa Ruto. That is not the case. It's high time tunazungumza kama Wakenya. Everyone bought on board, because hii nchi yetu tusipofanya ile mazungumzo na hata wa, nani, mheshimiwa wa NCIC, I want to believe kwamba they have not done enough because some of these sentiments ambazo viongozi wanazisema tumeona hapo nyuma zikiweka Kenya kwenye moto. So it's high time kwamba they should act very fast. They should not wait until Kenya goes down then they come up. So they should not only command kwamba watu wakuje pamoja eti watu wazungumze. Mtu ambaye amesema hate speech, mtu amesema mazungumzo ambayo anaweza leta chochezi, wachukuliwe hatua regardless of their political alienation ama affiliations, wachukuliwe hatua mapema so that na wale wengine wajifunze, because we need this country. Sisi kama vijana we suffer the most. We suffer the most. You can see viongozi ndio wanaitisha maandamano, viongozi ndio wanapeana orders, lakini vijana ndio wanauawa. So mimi kama kiongozi wa vijana nashtumu sana, na ni jambo ambalo we are not happy about it at all. So we just ask our leaders to come together and listen. Tuache mambo ya kifua, hakuna mahali kifua ilisaidia. So let us listen together so we see our country moving forward.
Na umesema kuwa vijana ndio wanatumika zaidi na wao ndio wanaathirika zaidi kuhusiana na maandamano hayo. Je, unahisi ni wewe kama kiongozi wa vijana, unahisi vijana wanaweza kujifunza nini zaidi kuhusiana na tukio kama hili ambalo tumelishuhudia kule Kibra, maandamano kule njiani, masuala kama hayo? Je, vijana wangejifunza nini kuhusiana na swala hili?
Vijana wajue kwamba wanapotumika, wanapotuma pale mbele, wao ndio wanaumia. Na wakati mwingine yule mwanasiasa ambaye amekutuma pale ukaenda ukaandamana, ama ambaye amekutuma in whichever way from whichever faction, hata matanga yako hatakuja. When you die, you just buried. Some of these people, umeona tukipoteza wanafunzi wa university, wengine wao ni tegemeo kwa familia. Mzazi ameng'ang'ana, hata labda kumefanyika harambee pale nyumbani, maisha ni magumu, kijana ametuma university, then you die. That is not the best gift you can give to your parents, even to your own life. So vijana wajue kwamba tunapotumika, tunapotumwa pale mbele, and then mkafanye hivi, ni sisi ndio tutaumia, na hao vijana ndio wataumia, na hakuna usaidizi watapata ama familia zao zitapata. You lose life and that is it. So vijana wakae nyuma. Kama kiongozi anataka kukutumia kwa jambo fulani, kabla akutume akueleze unafaidika nini kutokana na hilo jambo. So before we act, before we do anything kama vijana, let us listen. Tusikuwe tunatumika. Let us not be people ambaye tunatumika kama gadgets. Tutumie akili zetu na sisi tuone kwamba naenda kutekeleza nini itanifaidi kama kijana. Yeah, it's high time vijana kufikiria. Unajua inasemekananga kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Kabisa.
Yeah, it's high time vijana pia wa listen, wasitume tu.
Naam. Na kufuatia hiyo akili za kuchanganya na pia uchanganye na yako venye ulisema. Je, unahisi vipi vijana wanaweza kufanya kazi kwa kujifunza kwa vijana ambao tuseme kama shirika lako ambalo limesaidia kumfunza tuseme kozi fulani ya kiufundi.
Yes.
Je, kijana fulani mwingine anaweza jifunza aje kutoka kwa hiyo kijana ambaye amepata nafasi ama fursa ya kupata masomo hayo?
Vijana ambao tumewatrain, tunawatuma pale nje, they are our ambassadors, na we even call everyone. Hawa vijana hata kama ningepata uwezo wa kwenda kusimamisha tu ile maandamano mahali fulani na niokote wale vijana wote niwapeleke niwasajili katika vituo zetu, ningefurahi sana.
Naam. Naam.
So vijana wale ambao tumewatrain, they are our ambassadors. Nataka kuambia vijana leo kuna mashirika mimi naamini hata si letu peke yake. Chukulia mfano ndugu, mimi ni kijana maskini mwenye ametoka mahali maskini, hata sikujua nitawahi tembea Nairobi. Lakini leo hivi mimi nasaidia vijana wengi karibu 1,000 kwa mwaka, naajiri watu wengi wale ambao wana degrees wanafundisha courses mbalimbali, wengine ni wa secondary school wanafunza katika zile shule zetu. Ni kwamba vijana wajifundishe na vijana kama mimi na wengine. I did not know anyone in this town, but siku choose, I just chose to go a route ya kufanya something that can transform the community. So vijana wajue kwamba vijana tunaweza, tuna hiyo uwezo. Na hao vijana niwaambie kwamba waachane na maandamano, waachane na mambo mingi, waingie kwa mitandao, watafute Ezesha Plus Kenya, wanitafute mimi. Tukilemewa tutafute hii serikali itusaidie na wahisani wengine, tuweke vijana busy, tusaidie vijana, vijana waache kurandaranda, vijana waache kutumika, vijana waanze kufikiria vizuri. Ya it's high time. Ile mambo ya vijana kuambiwa kitu na kukimbia bila ya kufikiria, it's high time we stop that kind of thing. It's something that annoys me very much kama kiongozi, but I'm doing anything doable. Na mimi naomba hata wahisani, watu wote ambao wako na nia njema na vijana, kwamba waje tushirikiane for the better of this youth, because Kenya is made up of, the larger population is youth. So tusipochunga hiki kizazi cha sasa, tukipoteza hivi, then we will be there tomorrow. Vijana si viongozi wa kesho tena, ni viongozi wa leo. That is what I want to tell these people.
Naam, kwa kweli vijana lazima ukuwe na ujasiri na kwa kweli ukuwe na matumaini, yani matumaini yao bado ipo. Nataka tu mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo. Nataka nikupatie tu nafasi ya mwisho, ongee na kijana ambaye anakutazama sasa hivi, wito wake na mwelekeo ni upi sasa, ama ipo matumaini kwa vijana sasa hivi? Je, ongeleshe sasa ama kijana ambaye anakutazama sasa hivi.
Acha niseme kwa vijana wenzangu, mimi kama kijana mwenzao, mimi kama kiongozi wa vijana, ni kwamba vijana, it's high time tutumike zile opportunity kidogo ambazo tunaziona ziko available, tusishinde kublame serikali kwa kila jambo. It's high time we should not be so much aggressive, tutafute njia mbadala za kuishi. Hata pesa kidogo hiyo unaona hapo kama Hustler Fund, kama limit yako ni 2,000, uchukue hiyo 2,000 ufanye jambo fulani. Mimi nimetumika 20,000, sasa hivi tunaongea kuhusu kitu kubwa sana ambayo imesaidia vijana wengi. Ni kwamba vijana, lolote tunaambiwa tufanye, sana sana kwa mambo ya kisiasa, tufikirie mara mbili. Na vijana sisi ndio tutaenda hasara, sisi ndio tutaumia, sisi ndio tutauawa, na wale viongozi ambao watatutumia hawatatusaidia chochote. So vijana tukatae, we say no to violence, we say no to being misused, na sisi tujisimamia kama vijana. Let us use our minds properly, alafu sisi tujijenge kama vijana. You know, this time tunasema youth for youth. Ya tujijenge, tujijenge. Wale vijana ambao wako katika uongozi wamepata, rais amesaidia kidogo wakapata uongozi, niwaombe pia kwamba kama wewe ni kijana na umepata fursa ya kuwa kiongozi, use your time to also bring up your fellow youth. So hiyo ndio wito wangu kwa vijana, tujisimamie, tujitegemee, na wale vijana ambao ni viongozi wamepata nafsi ya kuwa viongozi, wakuje tufanye miradi mingi kwa kusaidia vijana, so that next time hata kiongozi wa siasa akija kutafuta vijana kuwatumia wrongly, anapata vijana wako, kwa maana vijana wako busy na vijana wamejishughulisha na mambo ya kujenga maisha yao, baadaye kujenga taifa. Yes.
Naam, huyo ni Justus Mokaya ambaye pia ni mwanzilishi wa shirika la kijamii la Ezesha Plus Kenya, ambaye pia ni kiongozi wa vijana, akitupatia tu maoni yake kuhusiana na mada yetu ya leo kuhusiana na vijana, masomo na ajira. Kauli mbiu akisema ni tujijenge, tujiendeleze, tujisimamie sisi kama vijana. Ni Justus Mokaya, asante sana kwa kutupatia muda wako siku ya leo. Mtazamaji, hapo ndio tunakamilisha Tamrini siku ya leo.
Shukrani sana.
Nasema shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii. Shukrani za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako, lakini usiende mbali, mwenzangu Bentroy Njue naona tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Naboli. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.